Ujambo mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem yanayozidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, jamii, michezo na kadhalika. Mimi naitwa Fadhili Shaban na leo tupo katika kijiji cha Dareda Kati, kata ya Lagaya, halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara, ambapo tumefika katika kituo cha afya Dareda Kati kwa ajili ya tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2026 ambapo kumetokea tukio la kuibiwa katika wodi ya wazazi na ni baada ya muda mfupi mama mzazi kujifungua, ambapo unaelezwa kuwa walifika watu wawili wa kiume na wa kike wakidai kwamba wao ni wahudumu wa hospitali hii, wanataka kuwapatia watoto chanjo, ndipo wakatokomea na kichanga hicho ambacho hata kutimiza siku moja, yani kimezaliwa siku hiyo hiyo. Tumeweza kuzungumza na mashuhuda, ndugu wa mzazi, pamoja pia na viongozi mbalimbali akiwemo pia mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Babati.
Wakasema kwamba wao ni madaktari, wanataka wawachome watoto chanjo, na ilikuwa ni watoto ambao ni waliotoka kuzaliwa tu. Wakawa wanauliza jinsia ya watoto, wanauliza huyu kila mtoto ni jinsia gani. Wakasema kwamba wanaenda kuchoma chanjo. Wakamchukua mtoto, wakasema na wengine wajiandae waje wawachukue watoto waende wakawachome chanjo. Nimekaa baada ya muda hamna mtu anayerudi. Kiukweli mimi nachokiomba ni mtoto wangu tu apatikane. Na alafu pia madaktari wanasema kwamba wanaweza wakaniruhusu mimi siwezi ondoka hapa bila mtoto wangu.
Kwa hali halisi ya wananchi wangu, kwa kweli walilichukulia suala hilo kwa kweli kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu halijawahi kutokea. Ndio maana hata unawaona wako wengi hapa wanaozunguka hapa wanafuatilia jambo hili, swala hili kwamba limekuwa kwaje, jambo hili limetokeaje, kwa sababu halijawahi kutokea na wengine hawajawahi kusikia.
Kwa majina naitwa Dr. Madama Hosea, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Babati. Kwa jana limetokea tukio ambalo sio la kawaida la mama kuibiwa mtoto. Huyu mama anaitwa Rahma Mpinga Mlai, miaka 19. Na huyu alikuwa ni mtoto wake wa pili. Mtoto wake wa kwanza na umri wa miaka 4. Na huyu tu ndio alikuwa amezaliwa mtoto wa kike. Kwa hiyo ilitokea kwamba muda wa saa 3 watu wasiojulikana, ikiwa ni mwanamume na mwanamke, na yule mwanamume walijitambulisha kama ni watu wa huduma, walieleza kwamba walikuwa na lengo la kutoa huduma za chanjo kwa muda ule wa saa 3, ambao kabisa ni kinyume cha utoaji wa huduma katika vituo vyetu. Na walimchukua pamoja na kwamba kulikuwa na watoto wengine na mama wengine na watoto wao ambao walikuwa tayari wameshajifungua katika wodi ya kina mama baada ya kujifungua postnatal ward. Kwa hiyo walimchukua, na baada ya muda, baada ya saa moja, mama aligundua kwamba mtoto harudishwi, na ndipo alitoa taarifa kwa wauguzi waliokuwepo.
Kutokea kwa matukio haya kunaendelea kutuamsha zaidi pia kuchukua hatua kwa maeneo mengine, kuzingatia mazingira ya kiulinzi na kwa maeneo yote, licha ya kwamba taratibu zipo, lakini tunadhani pia tutaendelea kusimamia katika maeneo yote ya serikali, lakini pia na jamii kwa ujumla. Wito wangu kwa wananchi wawe wastahimilivu. Jambo hili limeleta huzuni na mshtuko mkubwa. Tangu nimeingia hapa nimekuta jamii ya wananchi kutoka kwa kijiji husika wamekusanyika hapa. Nimetaka watupe ushirikiano katika mazingira haya na kuleta ustahimilivu. Ninawaahidi hilo na serikali iko kazini, kwa sababu kazi ya kwanza serikali ni kulinda usalama wa watu.
Hili ni tukio la kushangaza na la mara ya kwanza kutokea katika kituo hichi cha afya kwa mujibu wa watu mbalimbali ambao tumeweza kuzungumza nao katika kituo hichi mara baada ya tukio hili. Nini kitatokea mara baada ya viongozi na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kupewa taarifa hizi? Yetu ni matarajio kwamba mtoto huyu anaweza kupatikana kwa jitihada zote ambazo zitafanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kutoka hapa katika eneo hili la kituo cha afya cha Dareda Kati, kata ya Lagaya, wilayani Babati, mkoani Manyara, mimi ni Fadhili Shaban wa Vision Media TZ.